Watu wangu, Waswahili wanasema kizuri kinajiuza, ile time kibaya kinajitembeza bwana. Na hakuna kizuri zaidi ya Juma DePinbwoy. Hiyo ndio YouTube channel, hiyo ndio college mazee. So una subscribe hapo, unapata knowledge ya mistari na mziki, flavor mbalimbali mazee. Iwe ni reggae, iwe ni bongo, iwe ni hip hop, iwe ni afrobeat, zote tuna break down lyrics hapa mazee, ama tuna react kwa mistari zao, mavideo nini. So hapa ndio home mazee. Leo nataka kumaliza hii beef iliyokuwa kati ya Rayvanny Harmonize kwa kuleta jamaa mwingine ambaye anajiita Ibraah. Hii ndio diss track ambayo inachukuliwa kama diss track ya mwisho, but kulikuwa na ma diss track zingine but hazikuvuma kama hii mazee. Saa track inajiita Hayakuhusu, inamlenga Rayvanny straight after kumdiss Harmonize. Unajua story ni gani? Harmonize kumpenda Frida Kajala, alafu akaanza tena kumfukuzia mtoto wake Frida Kajala ambaye anaitwa Paulakajala, ambaye alikuwa mpenzi, ambaye bado hata ni mpenzi wa Rayvanny. So mapenzi ilikuwa mapenzi kapotea mazee kati ya Harmonize na Frida, lakini kati ya Rayvanny na Paula bado inaendelea. But hii diss track ilikuwa directed to Rayvanny kwa kumshambulia nani? Harmonize. Kutoka kwa Kondemusic, Ibraah, sikiza hii diss track man. Sikiza hii diss track. Sikiza mistari. Moto sana man. Twenzetu.
Yeah. Wewe hakutaka kulea wakati unalelewa, lazima uvunjie watu wazima heshima. Punguza mazoea, unajifanya unakea wakati umemtelekeza Faima. Achana na walokutangulia, wakati kesho yako juu utapangukia. Unaweza
Oh, sikiza wa jamaa venye ameanza. Hakutaka kulea wakati analelewa. Eti Rayvanny akamtelekeza what? Fahima. Okay, anasema Rayvanny, okay, kuna dem anaitwa Fahima ambaye alikuwa mpenzi wake Rayvanny wakaachana. Na huyu dem ni baby mama wa Rayvanny, ako na mtoto wa Rayvanny. So huyu jamaa mwenyewe anasema wewe mwenyewe hukutaka kulea, ukaacha yule dem na mtoto wako, hutaki kumwangalia. Na wewe saa hii uko safi unalelewa. Analelewa na nani? Na Diamondplatinumz. Alafu anamwambia wewe tulia buda, acha kukose. Yaani acha kunini wale watu wakubwa wako mazee. Anaona ni kama Rayvanny, okay, kimziki Harmonize ni mkubwa wa Rayvanny cause Diamond alimpata Harmonize kwanza ndio akaja akampata Rayvanny. So anamwambia huyu jamaa ni mkubwa wako, acha kumharibia sifa. Sikiza.
Wasafi ukatimuliwa na Konde Gang ukaja kusainiwa. Unashindana na mwanajeshi ambaye vita alianza babako na wezi. Salimie kipalandezi, mwambie atakikesha kwa sango hatu hamimezi. Nyimbo kaimbiwa Kajala, kaloka na kupita pita, acha papa awe. Nasikia unachimba mikwala, hauna chochote wewe buma chakula awewe.
Anakwambia wimbo ameimbiwa Kajala na wewe sasa unaleta story mob. Hayakuhusu hayo buda, achana nayo. And then anamwambia hii vita ilianzishwa na mwanajeshi ambaye alimzidi hata babako. Babake ni nani? Ni Diamond. Na vita ilianzishwa na mwanajeshi mgani? Harmonize. So anasema Harmonize, hata Diamond hamwezi Harmonize. Na wewe sasa unajileta, unaleta kimbelembele man. True story hapo siwezi sema cause when it come to Diamond na Harmonize, Diamond ni big. East Africa inajua, hata Afrika yote inajua Diamond is bigger. So hii ni mvutano mvutano, lakini wanasema kila mtu mpaka awe na mwenzake mwenye support man. But musically Diamond is way far kumliko nani? Harmonize mazee. But huyu mba mdogo anamsupport Harmonize. So mpaka mdiss Rayvanny. Na yani venye alikuja kidiss yani kikosi chote cha Wasafi man. Damn. Sikiza ba mdogo.
Mapenzi yako na Kajala na kuhusu nini kaka we? Hayakuhusu. Hata wakiongea video call na Paula lakini si mwanae. Hayakuhusu. Wenjo komae na muziki.
Kina chinga tunahiti, hayakuhusu. Tumeanza jana tushikiki, hayakuhusu. Sound from Africa haisikiki, imebuma eh.
Namwambia Rayvanny hata sisi tumeanza juzi lakini sasa yani tumefika level yenye hatushikiki mazi. Eh? Damn man, Konde Music imevuma vibaya sana. True story, sahi Konde Music yani na Wasafi kuna mvutano mazee. But that is that. Wasafi is still big. Hiyo ni ukweli. Sikiza bro.
Eh, lo, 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 lo. Mambo ya kuonga waandishi wa habari ni mumezoea, tunawajua. Hata YouTube zetu tunapochokonoa, si tunawajua, tunawajua.
Okay.
Kama vipaji munavyo, sawivu wa nini? Tufanye kazi na tusonge mbele. Kama vipaji munavyo
Anamwambia kama vipaji mko nayo huko Wasafi, wivu wa nini? Si tufanye kazi tuende mbele. Anasema jamani, kama wanahonga wanahabari waandike yani story nzuri kuwahusu, yani as in Wasafi Records inahonga wanahabari. Damn, that was a, hiyo ilikuwa kali manze, hiyo ilikuwa kali manze. Damn, but all I know Wasafi Records saa hii kuna vipaji mazee, kuna waimbaji wale wakali mazee. Talking about Diamond, Rayvanny, kuna Mbosso pale, kuna Lava Lava, kuna mwanadada kwa jina Zuchu. Ila kikosi ni kikali kuliko Konde Music mazee, cause Konde Music sasa naona ni Rayvanny, and then kuna huyu ba mdogo Ibraah, au wengine ndio tunawa search search ndio tuwajue mazee. So hii story ya kuhonga wanahabari, I don't know. Kizma.
na mnajiamini, yani ni sasa kupiga kelele. Akina Lokole na waposti sababu ndo machawa wao, ndo machawa wao.
Okay.
Kila siku anawapromoti ili wasikose raha zao, ora zao. Achondelei mrudie Faima ukamtunze mwanao, yasiwe ya mzee Abduli na Nasibu. Kumbuka kujinyima, usimsahau mwanao, baadaye ya kutunza usipate aibu.
Anamwambia Buda, badala ya kuingilia mambo ya wenyewe, rudi kwa mpenzi wako utunze mtoto wako maze. Rudi kwa Faima, mtunze kijana wako mdogo ambaye ulimwacha naye. Isiwe kama story ya Abdul na bamdogo Nasib, yani story ya Diamond na babake. Maybe kulikuwa na utengano hapo hapo. Yani huyu jamaa alikujia Wasafi Record. Hii diss yani alipiga tu yani kuvamia Wasafi Records because venye ina damn man. Anamwambia achana na Paula, kwenda kwa Faima. Kule ndo kuna mtoto wako buda, uangalie, acha story za watu wengine man. This was hard maze. Damn.
Mapenzi ya Konde na Kajala na kuhusu nini kaka we? Hayakuhusu. Hata wakiongea video call na Paula, lakini si mwanae. Hayakuhusu. Wenjo komae na muziki. Hayakuhusu. Ona kina chinga tunahiti. Hayakuhusu. Tumeanza jana tushikiki. Hayakuhusu. Sound from Africa haisikiki. Imebuma eh. Chinga Konde music wa yeah. Na Lucy from the beat.
Damn man, nimesikiza hiyo track mazee. Huyu jamaa Ibraah hata hakukujia Rayvanny pekee. Alikujia cause hii track amemdiss Rayvanny. Ameongelea kuhusu story ya ex wa Rayvanny ambaye anaitwa Faima, mtoto wa Rayvanny. Hii amemaliza. Akamwongelea Diamond na familia yake mazee na kikosi kiko chote ya WCB Wasafi mazee. Alafu anawaambia Konde Music to the world. Ndio hiyo Konde kina Harmonize mazee. Damn, that was hard. Na hivyo ndo nimemaliza hiyo beef yenye ilikuwa kati ya Rayvanny, Harmonize, then huyu jamaa pia akaingilia. Story ilikuwa ni Harmonize alikuwa na mpenzi ambaye anaitwa Frida Kajala. Na huyu Frida Kajala alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Paulakajala. So Paulakajala ni mpenzi wake Rayvanny, and then Frida Kajala alikuwa mpenzi wa Harmonize, but Harmonize alianza kumfukuzia mpaka huyu mtoto wake Frida Kajala maze, ndio ikaleta issue maze. So story ndivyo venye ilikuwa, ndio hivyo venye iliisha. Hizo ndo diss tracks zilitoka. Kuna zingine ambazo zilitoka but hizo tumezikanyagia mazee. Right about now, nataka tu subscribe to my YouTube channel Juma DePinbwoy. Kila New episode ikidrop unakuwa wa kwanza kuipata mazee. And then family ina grow pamoja. Unaweza share hiyo link mazee. Opinion yako pia unaweza toa. I'm out of here mazee. Mtaani wananiita Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla mazee. Umoja.